Celebrate the Lord. Hallelujah. Amen. Amen.
Thank you so much. I will ask my wife to may you get seated, please. We have been literally married for the last 46 years.
Hakika tumekuwa katika ndoa kwa miaka 46.
And those are the years that we have been missionaries.
Aha.
So I will ask her to greet.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I thank God very much for this morning
Nashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu apo pamoja nasi.
because the Lord is with us. This morning is the day that we are breaking the camp and advance.
Hii asubuhi ndiyo tunavuja kambi na kusonga mbele.
Listen to the man of God and you'll be blessed.
Msikilizeni mtumishi wa Mungu na mtabarikiwa.
Amen.
Asante.
Thank you.
Asante.
My younger brother, Dr. Linus Mwenda,
Ndugu yangu mdogo Askofu Linus Mwenda
and all the senior ministers here
na watumishi wengine walio hapa wa Mungu na kila mmoja wetu hapa,
and everyone here, I greet you in the name of Jesus.
na wasalimieni katika jina la Yesu.
Yeah, my name is Gichuru Jeremy.
Jina langu ni Jeremy Gichuru.
I come here, I am born here in Meru,
Nimezaliwa hapa Meru,
but our home is in Uganda.
lakini tunaishi Uganda.
We have been there for the last 42 years.
Tumekuwa pale kwa takriban miaka 42.
That's where we operate.
Hapo ndipo tunafanyia kazi.
And also, I am privileged to come with my elder sister here.
Na vile vile nimetunukiwa kuja na dada yangu mkubwa
The eldest sister to my wife.
ambaye ndiye mkubwa kwao kwa mahali ambapo mke wangu ametoka.
You can greet the people.
Anaweza salimia kanisa.
Thank you.
Asanteni.
I was not supposed to be here.
Sikuwa nastahili kuwa hapa,
And that's why even you don't see me there.
na diposa haunioni katika ile posta.
Not because my brother ignored me,
Si kwa sababu ndugu yangu alikosa kunialika,
because he was very kind to me.
kwa sababu yeye ni mkarimu kwangu sana.
In the natural, I'm supposed to be in the waiting list of the hospital.
Katika orodha nastahili kuwa katika orodha ya wanaoenda katika hospitali.
No, those who are in the waiting list to go to heaven.
Unajua wale ambao wako katika orodha ya kwenda mbinguni,
Or I shouldn't be in the grave.
ama ningekuwa katika kaburi, lakini siko pale
But I'm not there. And I did not expect to be there.
na sitarajii kuwa pale.
So part of my preaching or teaching,
Kati ya mahubiri yangu
I am going to teach you what the Lord has taught me
nitawafunza vile Bwana amenifunza
and how it works.
na jinsi ninavyofanya kazi.
When we talk about breaking through,
Tunapozungumza kuhusu upenyo,
breaking the camps,
kuvunja kambi
and going to the promised land,
na kuingia katika nchi ya ahadi,
breaking is not the same as opening.
kuvunja si kama kufunguka.
Breaking requires force.
Kuvunja kunahitaji bidii ama nguvu.
Breaking requires strength
Kuvunja kunahitaji nguvu na ufahamu.
and understanding. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hivyo
I am going to be very specific.
nitakuwa na malengo sana.
I am going to teach on how to break the camps of sickness and poverty.
Nitawafunza jinsi ya kuvunja kambi za maradhi na umaskini,
Not prosperity,
sio ufanisi,
but to break the camps of poverty and live in abundance.
bali kuvunja kambi za maradhi na kuingia katika utele.
Step number 1.
Hatua ya kwanza,
If you want to break
kama unataka kuvunja
the camp of poverty
kambi ya umaskini ama ya magonjwa,
or sickness, it will not come by good luck.
haitakuja kwa bahati,
It will not come miraculously.
haitakuja kimiujiza,
It will come to the way you set your mind.
bali ni kwa vile ambavyo utakavyoweka akili zako.
Step 1,
Hatua ya kwanza
mindset.
ni jinsi unavyoweka mawazo.
Proverbs chapter 23, verse 7.
Mithali 23 na mstari wa 7,
For as he thinks in his heart,
kwa jinsi anavyofikiria katika moyo wake
so is he.
ndivyo alivyo.
The battle is won from your mindset.
Vita vinapiganiwa kwanza katika mawazo yako.
We have learned so many things
Tumesikia mambo mengi sana
from childhood
kutoka utotoni mwetu,
through religious settings.
kutoka katika dini ama katika makanisani,
And our mindset cannot conceive the word of God.
nayo mawazo yetu hawezi kubuni kabisa neno la Mungu.
You are what you think.
Wewe uko jinsi unavyofikiria.
What you think is what you see.
Unavyofikiria ndivyo unavyoona.
You shouldn't allow yourself to see difficult situations the way they appear,
Haujaruhusiwa ukatazame changamoto jinsi zinavyokaa,
but the way it is supposed to be
bali unastahili kuzitazama katika mtazamo ule ambao unastahili,
and the way God sees it.
na vile vile ambavyo Mungu anazitazama.
That requires daily practice.
Hiyo inagharimu kutenda kazi kila siku.
It doesn't come as a miracle.
Haifanyiki kimuujiza,
It is a daily practice.
ni jambo la kufanya kazi kila siku.
When a difficult situation comes to you,
Wakati unakumbana na changamoto,
you don't see the difficult situation.
wewe hautazami ile changamoto.
When the doctor gives you a report,
Wakati daktari amekupatia ripoti
a negative report,
ambayo ni ripoti baya,
like he has given me several times, not one time, not two times, not three times, but several times.
kama vile nimepokezwa ripoti mbaya, si mara moja, mbili ama tatu, bali ripoti mara nyingi.
You don't look the situation the way it appears.
Hauitazami tu kwa ule mtazamo inavyokaa,
You see the situation the way it is supposed to be.
bali unaitazama kwa jinsi inastahili kuangaliwa.
You look at the situation the way God sees it.
Unaitazama kwa mtazamo wa Mungu.
That was the secret of David.
Huo ndio ilikuwa siri ya Daudi.
He knew that God was his helper.
Alifahamu kabisa Mungu ndiye alikuwa msaada wake.
He knew with God there was nothing which was impossible.
Alijua katika Mungu hakuwa na jambo ambalo halingewezekana.
He knew when God told him, I will be with you,
Alijua Mungu akisema nitakuwa nawe, alimaanisha.
he meant it. God means what he says,
Mungu anamaanisha anavyosema na husema anavyomaanisha.
and he says what he means. So that's why when he faced the bear, when he was a young man,
Ndipo alikokumbana na dubu akiwa mchanga.
bear, he was only 16.
Alikuwa miaka 16
And he was keeping his father's sheep.
na alikuwa akiangalia kondoo za baba yake.
It was very fierce.
Ilikuwa ya kuhatarisha,
But But David knew.
Lakini Daudi alijua
God tells him, be courageous.
Mungu anamwambia kuwa na ujasiri, nitakuwa nawe.
I will be with you. He believed what God says.
Na akaamini vile Mungu alimwambia.
But the animal was so strange.
Na ilikuwa jambo la kustaajabisha.
And because he sees the situation the way it is supposed to be,
Lakini akatazama hiyo hali vile inastahili kuangaliwa,
he held the jaws of the bear and broke it and killed it.
na akashika midomo ya ule dumbu na akaiharibu na kuiua.
When the lion came, he sees it as nothing.
Wakati simba alikuja, anaona kama si kitu.
When he was facing Goliath, he did not see the giant.
Alipomtazama Goliathi, hakutazama kuwa ni jitu,
He saw something which was so little.
aliona kitu kidogo sana.
That is the mindset.
Hiyo ndiyo mtazamo,
Not because of how you feel.
si kwa jinsi unavyohisi
Not because of how the situation appears.
wala vile hali inakaa,
But the way it is supposed to be.
bali jinsi inavyostahili kuwa.
Step 2.
Hatua ya pili,
What you speak.
unavyozungumza
You need to know the power of your tongue.
unastahili ujue nguvu zilizoko katika ulimi wako.
In Proverbs chapter 18 verses 21,
Mithali 18 na mstari wa 21,
death and life are in the power of the tongue.
uhai na kifo ziko katika nguvu za ulimi,
And that they love it shall eat the fruit thereof.
na wanaopenda watakula matunda yake.
Many people do not understand the power of the tongue.
Watu wengi hawafahamu nguvu zilizomo katika ulimi.
In the course of my teaching, I will tell you why your words are so powerful.
Na katika mahubiri yangu nitawaeleza nguvu zilizomo katika ulimi
And why you should not make jokes with what you speak.
na vile haustahili kufanya mchezo na maneno unayotumia,
Because death and life
kwa sababu uhai na kifo
are in the power of the tongue.
zimeunganishwa katika nguvu za ulimi.
So what you speak
Kwa hivyo unavyozungumza
is what you become.
ndivyo unavyofanyika.
Step 3,
Hatua ya tatu
understanding how God functions. Understanding how God functions
ni kufahamu jinsi Mungu anatenda kazi
and how we relate with him.
na jinsi tunavyotangamana naye.
You may think that is a very common thing.
Unaweza fikiria kwamba hilo ni jambo la kawaida,
But one of the biggest problem, even with many of us preachers,
lakini mojawapo ya changamoto tulizonazo hata sisi wahubiri,
we do not understand how God functions.
hatujaelewa kabisa jinsi Mungu anatenda kazi.
When you face a difficult situation,
Unapokumbana na jambo gumu, unaingiwa na hofu,
you panic. And sometimes you make a long fast.
na wakati mwingine unafanya maombi ya kufunga kifungo kirefu.
And I'm not saying I'm not against fasting because I fast also.
Na sisemi kwamba nakatili kufunga,
But that is not what moves God.
lakini hiyo siyo ambayo inavuta Mungu.
Sometimes you say, oh, the issue is so big.
Wakati mwingine unatazama hali inakaa kuwa kubwa, nahitaji kuhusisha kanisa.
I need to involve the whole church. And sometimes the more people you involve,
Na wakati mwingine watu wengi ambao unahusisha,
the more doubting Thomas you involve.
wakati mwingine unahusisha madaktari pia wengi.
God do not work because so many have cried.
Wa Mungu hafanyi kazi sababu wengi wanamlilia,
But you need to understand how God functions.
lakini wastahili kuelewa jinsi Mungu anatenda kazi
How he relates with you.
na anavyokaa na kuhusika na wewe.
And then in Genesis 1:31,
Na kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 31,
and God saw everything that he had made, and behold, it was good.
naye Mungu akatazama katika uumbaji wake, na tazama akaona kwamba yote ilikuwa nzuri.
And in the evening and the morning were 6 days.
Na katika jioni na asubuhi ikawa ni masaa 6. Ikawa ni siku 6.
God created everything perfectly well.
Mungu aliumba kila kitu katika ukamilifu wake na vizuri.
Are we in agreement?
Tunakubaliana?
Anything that God created,
Kila kitu ambacho Mungu aliumba
no mistake.
hakuna makosa
No, it cannot be modified.
na hakiwezi kurekebishwa.
And if you follow the creation steps,
Na ukifuata mfululizo wa uumbaji,
every day, whenever he created anything, in the evening he said, it is good.
kila siku ambayo aliumba kitu, jioni yake alisema ni kizuri,
And the second day, it is good.
na siku ya pili vile vile akasema ni kizuri,
The sixth day, it was good.
pia siku ya sita akasema ni kizuri.
And God created everything perfect well.
Na akaumba kila kitu kwa ukamilifu na kwa utaratibu.
And because he's God,
Na kwa sababu Mungu ni Mungu,
he did not forget anything.
hakusahau kitu.
Finally, he created another creator.
Na mwisho mwisho akaumba muumbaji mwingine.
Let me tell you,
Wacha niwaambieni,
do we all agree that God rested on the sixth day
kila mmoja wetu tunakubaliana kwamba Mungu alipumzika siku ya saba baada ya kuumba.
after creating? If you believe that, raise up your hand.
Kama unaamini hivi, inua mkono.
Wait, that is true.
Hiyo ni kweli.
Any scholar here who can tell me when God resumed creating?
Je, kuna msomi mwingine hapa anaweza niambia ni siku gani Mungu alianza uumbaji tena baada ya kupumzika?
God stopped creating.
Mungu alisimamisha uumbaji,
And because he wanted the creation to continue,
na kwa sababu alitamani uumbaji uendelee,
he created a creator.
aliumba muumbaji.
Are you hearing?
Unasikiza?
He created a creator.
Alimuumba muumbaji.
We find that in Genesis 1:26 and 28 to 28.
Na tunatazama hiyo katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari.
And God said, let us make man in our image,
Na Mungu akasema, wacha tumuumbe mtu katika umbo wetu,
after our likeness.
katika umbo wetu.
God do not have physical appearance.
Na Mungu hana mtazamo unaoonekana.
So it's not the image of the way we look,
Kwa hivyo si ule umbo ambao tunakaa,
but it's the image in the form of ability to do things.
lakini ni uumbaji wa kuwa na uweza wa kutenda mambo.
He created another smaller God.
Alimuumba Mungu mwingine mdogo
That is mankind.
ambao ni mtu ama mwanadamu,
And he said, let them have dominion over the fish of the sea,
na akasema wacha watamalaki katika samaki wa maji,
and over the fowl of the air,
na katika ndege wote wa angani,
and over the cattle,
na juu ya ng'ombe wote, na juu ya ardhi yote,
and over the earth, and over every creeping thing that creeps on earth.
na kila kiumbe chochote ambacho kinatembea katika ardhi.
So God created man in his own image.
Kwa hivyo Mungu naye akamuumba mtu ama mwanadamu katika umbo wake, na katika umbo wake akamuumba mtu
In the image of God created he him. Male and female
kiume na mtu wa kiume na wa kike.
created he them.
Mungu akamuumba,
And God blessed them.
naye Mungu akawabariki.
You people, you may not understand what it means when you tell somebody, God bless you.
Nyinyi hamuelewi wakati ambapo unaambia mtu kwamba Bwana akubariki,
But let's get the revelation.
lakini ni ufunuo mkubwa.
When God blessed,
Wakati Mungu anabariki,
he says, I have stopped all the hindrances.
anamaanisha kwamba nimesimamisha vizuizi vyote
I have opened the doors for you.
na nimekufungulia malango yote,
Unless you allow yourself to be deceived.
Labda ukubali udanganyike.
He blessed them.
Aliwabariki
And he told them,
akawaambia,
be fruitful
nendeni mkazae matunda
and multiply.
na muongezeke.
People think it's the children.
Watu wanafikiria ni watoto tu,
It is wider than that.
ni zaidi ya hiyo.
God created samples.
Unajua Mungu alitengeneza mifano.
Sample. And now he tells you, whatever I have created,
Kile ambacho nimeumba
go and multiply.
endeni mukakiongezee.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, na kijaze katika ulimwengu.
And fill the earth as the image and likeness of God.
Na katika umbo na mfano wa Mungu
We should imitate God when we are creating.
tunastahili kufananika na Mungu tunapofanya uumbaji.
We must understand the formula which God used to create.
Lazima tukafahamu ile mbinu Mungu anatumia katika uumbaji,
Because he is no longer creating anything.
kwa sababu haumbi tena siku hizi,
But you cannot do it alone.
lakini hauwezi kufanya peke yako,
You have to be in him.
lazima uwe ndani yake,
Because he himself is the stem.
kwa sababu yeye ndiye msingi,
He is the stem and the root.
yeye ndiye china na mizizi, naye sisi tuko matawi.
And we are branches. So branches cannot survive without the stem and the roots.
Na matawi hayawezi kustahimili pasipokuwa katika china na katika mizizi.
But he tells you, the branches,
Na anawaambia nyinyi ndiye matawi,
if there is any lack of anything,
kama mnakosa kitu
it is your fault.
ni kwa ajili yako.
You are to bear fruit.
Unastahili kuzaa matunda, unastahili kuumba.
You are to create. When you understand this, there is no room for complaining.
Unapoelewa hii, hakuna nafasi ya kulalamika.
I hear people complaining, oh, I don't know why God has done this and has not done this.
Huwa nasikia watu wakisema Mungu hajafanya hili, hajafanya lile.
You shouldn't blame God.
Haustahili kumlaumu Mungu
Even when a situation is so big,
hata wakati changamoto ni kubwa,
because he has already mandated you, he has already mandated you to continue with the creation.
kwa sababu amekupatia fursa kuendeleza uumbaji.
He has told you to continue to multiply
Amekuamulisha uendeleze uumbaji
and govern the earth.
na ukatawale nchi.
Now, how did God create things? The formula. Now it is a formula.
Basi hiyo mbinu ya uumbaji ndiyo gani?
I told you I'm going to teach you the formula.
Niliwaambia nitawafunza ile mbinu,
Because everybody, most of us Pentecostals, we think when you need something, you just believe God and a miracle has to happen.
kwa sababu sisi watu wengi, haswa sisi wa Pentekoste, tunafikiria Mungu akisema kitu tunatarajia afanye tu kimuujiza muujiza.
When you ask God to give you money and he gives you,
Tunapouliza Mungu akupe mali na anakupa, kwa sababu miujiza ni kweli ipo
because miracles are there. I also believe miracles are there.
na ninaamini ipo.
That is first aid.
Hiyo ilikuwa ni kushughulikiwa kwa udharura.
First, that is emergency.
Hiyo ni hali ya dharura.
But he has a system of how things work.
Lakini tunao mfumo kwa jinsi mambo hufanyika,
Because when we break from the old camp of stagnation,
kwa sababu tunapotoka katika kuvunja kambi ya mambo ya kale,
when we break from the old camp of poverty,
ile kambi ya kale ya umaskini
when we break from the old camp of sickness,
na ile kambi ya kale ya maradhi,
we are supposed to be in the Canaan and continue.
tunastahili kuwa Kanaani na kuendelea.
But remember, you will be challenged.
Lakini kumbuka, utatiwa changamoto,
But every challenge that will come, you will overcome.
lakini kwa kila changamoto utaishinda,
But not by being a crying baby.
lakini si kwa kuwa mtoto wa kulia.
So the first way of how God created,
Kwa hivyo njia ya kwanza ya vile Mungu aliumba
it is through imagination.
ni kwa kupitia taswira.
You must learn to imagine.
Lazima uwe na ufahamu wa kutafakari.
Not to be copying, copy, copy and paste, copy and paste. God will give you wisdom to imagine.
Mungu atakupatia uwezo wa kuwa na taswira yako binafsi.
The areas you need God in creation is to ask him, God, give me wisdom.
Njia ya kufanya uumbaji ni kuuliza Mungu, Mungu nipe hekima,
But you are the one to do the job.
lakini wewe ndiye utakayefanya kazi.
Without a vision, people perish.
Bila maono watu huangamia.
Foolishness is not from God.
Ujinga hautokani na Mungu.
Foolishness is from Satan.
Ujinga unatokana na shetani.
And the wisdom of God may not come from the wisdom of man.
Nayo busara ya Mungu haitokani katika mawazo ya mwanadamu.
So we must learn to imagine.
Lazima tusome jinsi ya kutafakari.
Many people are poor not because they have no faith,
Watu wengi ni maskini si kwa sababu hawana imani,
but they do not take time to imagine
lakini hawachukui muda kutafakari
and see clearly what they need.
na kutafakari kabisa wanahitaji nini.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
In my missions, I've been traveling around the world for the last, literally for the last 42 years. That's when I started to travel abroad.
Nimekuwa nikisafiri baadhi ya ulimwengu huu takriban miaka imepita 42,
After understanding how God functions,
na ni baada ya kufahamu jinsi Mungu anatenda kazi.
I don't wait for the invitations.
Huwa singojei nialikwe, huwa najipanga,
I plan. And I use my authority.
natumia mamlaka yangu,
And not even one mission has failed.
na hakuna mojawapo ya mishoni moja ambayo imefeli,
Not even one mission has failed to get the air ticket.
na sijakosa tikiti hata ya kwenda taifa moja.
Imagination.
Ni kuwa na taswira.
Number two,
Njia ya pili,
God created through speaking.
Mungu aliumba kwa kupitia kunena,
Let the mountains be there, and they were there.
na aliposema wacha kiwe na kikawa,
Let the water be there, and it was there.
wacha maji iwe na maji ikawa.
And then Jesus coached his disciples.
Na vile vile Yesu akawafunza wafuasi wake na akawaambia,
And he told them, you speak to the mountain,
nyie zungumzieni milima
and you tell it to move to yonder,
na mwambie ihamie katika mto Yordani
without doubting in your heart,
bila kuwa na shaka mioyoni mwenu,
and it will go.
na itaenda.
Many of us speak about the mountain.
Wengi wetu huzungumza kuhusu milima.
God, Jesus never taught to talk about your mountain.
Yesu hakusema mzungumzie kuhusu milima yenu.
He told his disciples to speak to the mountain.
Aliwaambia wanafunzi wazungumzie milima.
Because many people are always crying,
Wengi wetu huwa tunalia, maradhi yangu, maskini wangu,
my sickness, my poverty. Oh, the economy is bad.
oh, uchumi ni mbaya.
Who told you the economy is bad?
Nani lawaambia uchumi umezorota?
Money is always there.
Pesa iko,
It's only that it's not in your pocket.
ni vile tu haijaingia katika mfuko wako.
Money is always there.
Pesa kila wakati iko.
You have to speak.
Lazima uzungumze.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You have to speak according to the word of God.
Lazima uzungumze kulingana na neno la Mungu.
Everything you speak, it must align with the word of God.
Kila kitu unachozungumza lazima kiambatane na neno la Mungu,
And it will not fail.
na hakitafeli.
The other way, creating using our hands and every other skill.
Njia nyingine, aliumba kwa kupitia mikono yetu na katika taaluma yetu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
God do not give you wealth.
Mungu hakupatii mali.
God teaches you how to create wealth.
Mungu anakufunza jinsi ya kutengeneza mali.
God teaches you how to profit.
Mungu anakufunza jinsi ya kupata faida.
Those are the three methods. Those are the three methods.
Hizo ndizo mbinu tatu,
And he also taught very clearly
na alizifunza kwa umakini sana,
about giving and receiving.
sio kupeana na kupokea.
Many times we talk so much about the tithe.
Unajua wakati mwingi tunazungumza sana kuhusu kifungu cha 10.
It is okay, and I believe in tithe.
Ni vizuri kabisa na nakubaliana na hiyo,
But you may give tithe, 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 and the things doesn't change.
lakini unaweza toa na mambo haibadiliki.
You must learn to give
Lazima ujifunze kutoa kwa ukarimu.
generously. It is the system of God.
Ni mfumo wa Mungu.
Jesus said it very clearly.
Yesu alifunzwa vizuri sana, toa na utapewa.
Give and it's something given to you. The measure you give
Kipimo unachotoa
is what you receive.
ndicho utakachopokea.
If you are used to give small gifts,
Kama umezoea kutoa karama ndogo ndogo,
then even if the Lord multiplies 10 times, it will have no impact.
hata Mungu akijumulisha mara 10 haitakuwa na umguzo.
Giving is like investing.
Kutoa ni kama kuweka hazina.
What freed me from that bondage is giving.
Inachotoka pale ni katika kutoa.
I have even given cars.
Mimi hata nimetoa magari.
Even 3 weeks ago, I gave out a car, a four-wheel drive car.
Majuma matatu imepita nimetoa gari.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Because it is through giving.
Kwa sababu ni kwa kupitia kutoa.
Even I remember one time, I was in America.
Hata nakumbuka siku moja nilikuwa Marekani,
I went and gave in two churches.
nilitoa katika makanisa mawili
And everybody couldn't understand.
na hakuna mtu yeyote angeelewa.
But what God did after that,
Lakini vile Mungu alifanya baadaye,
it's only heaven who knows what God did.
mbingu tu ambayo inaelewa.
Praise the name of the Lord.
Tukufu kwa Mungu.
Giving is another system.
Kutoa ni mfumo mwingine.
You cannot prosper through prayers and fasting.
Hawezi kufanisi kwa maombi na kufunga pekee.
That is one of the ways.
Hiyo ni mojawapo ya njia,
But it must be completed.
lakini lazima ikamilishwe
If you want really to live in Canaan.
na ile ambacho itakufanya ukafanisi katika nchi yako ya Kanaani.
So we must be creators through using the principles of giving and receiving.
Kwa hivyo lazima tujifunze kuumba kwa kupitia kanuni za kupeana.
Deuteronomy 8 verses 18.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18.
But you shall remember the Lord your God,
Lakini mtamkumbuka Mungu Bwana wenu,
for it is he that gives you power to get wealth,
kwa sababu ndiye anayewapa uweza,
that he may establish his covenant which he swore to your fathers as it is this day.
wa kufanya kutengeneza mali na kuthibitisha ahadi yake ilivyo kama siku ya leo.
Prosperity in the kingdom of God is a covenant
Ufanisi katika ufalme wa Mungu ni maagano.
which he swore to his fathers,
Ni agano aliyofanya na mababa zetu,
even as it is this day.
hata inavyokaa nda siku ya leo.
But the question is, when the Lord prospers you,
Lakini swali ni, wakati Mungu anakufanisi,
what is it for?
hiyo ni kwa ajili gani?
When God gives you a good health,
Wakati Mungu anakupa afya njema, ni ya kazi gani?
what is it for? God uses somebody with a purpose.
Mungu humtumia mtu kwa kusudi.
Isaiah 48 verse 17.
Kitabu cha Isaia sura ya 48 mstari wa 17.
God teaches you how to profit.
Mungu anatufunza jinsi ya kufanya faida.
That is verse 17. Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel.
Hivyo ndivyo asemaye Mungu wenu, mkombozi wenu.
I am the Lord your God,
Mimi ndiye Mungu Bwana wenu,
which teaches you to profit.
anayewafunzeni nyinyi jinsi ya kuwa na faida.
Which leads you by the way that you should go.
anayewaongozeni katika njia mnayopaswa kuitumia.
You see, that's where many people are stranded.
Mnaona, hapo ndipo watu wengi wamekwama.
I have ever seen in a meeting of T.L. Osborn, somebody who was prayed for, he walked. He was a cripple, he walked.
Sijaona mojawapo.
I know, I have ever seen.
Nimeona katika mikutano ya yule evangelist T.L. Osborn, watu wanakuja kiwete, wanaondoka wakitembea.
After the crusade, he went back crawling. After the crusade, he went back to his former state.
Na baada ya ule mkutano anarudi katika ile hali yake ya kwanza.
Even in the church, you see some people are praying for,
Hata kanisani unaona watu wameombewa
and a miracle happens.
na muujiza unafanyika,
But after the miracle,
lakini baada ya muujiza
that doesn't continue,
haiendelei,
because he did not understand how God works.
kwa sababu hakuelewa jinsi Mungu anatenda kazi.
I have already said this verbally. What Jesus said, give and it shall be given to you.
Nilisema hii ni katika utangulizi kwamba toa na utapewa.
But I want to give you warning.
Lakini nataka niwapatie onyo.
Remember, even though we are created in the image and likeness of God,
Kumbukeni, hata kama tumeumbwa katika umbo na mfanano wa Mungu,
we are not equal with Him.
hatujachukua nafasi moja na Mungu,
We cannot do anything independently without involving God.
na hatuna uwezo wa kufanya jambo nje ya Mungu,
That is clearly written in John chapter 15, verses 5.
kwa sababu imewekwa vizuri sana katika kitabu cha Yohana 15,
Where Jesus said,
mahali ambapo Yesu alisema, mimi ndiye mzabibu, nanyi nyinyi ni matawi.
I am the vine, you are the branches. He that stays in me and I in him, the same will bring forth much fruit.
Anayekaa ndani yangu nami ndani yake, hivyo ndivyo itakavyoleta matunda mengi.
You remember from the beginning,
Unakumbuka tangu mwanzo
man was told, go and bear fruit.
mwanadamu aliamrishwa, endeni mkazae matunda, endeni mkajae.
Go and multiply. And then he continues to say, for without me, you can do nothing.
Na Yesu anasema pasipo nami hamuwezi kufanya kitu.
So we are the branches, God is the stem.
Sisi ni matawi, Yesu ndiye kina.
And we must always partner with God.
Na lazima kila siku unatenda kazi pamoja na Mungu.
Oh, there is something. Now, I want to share my testimony.
Sasa nataka nishiriki nanyi ushuhuda wangu.
I have three testimonies.
Niko na ushuhuda tatu.
How many minutes are there? I can't see well. Is it 36?
Dakika 33.
Very good. I have three testimonies
Niko na ushuhuda tatu
that I will share with you.
ambapo
In 1980,
1980
after we are married,
baada ya kuoana,
I fell sick of scarlet fever.
niligonjeka
Scarlet fever.
maradhi ya
Scarlet fever. Okay, I don't know how it is called because that sickness is not common.
sijui huo ugonjwa unaitwa namna gani kwa Kiswahili kwa sababu haujakuwa mwingi,
But it's a very dangerous sickness.
lakini ni ugonjwa ambao ni hatari sana.
And that sickness,
Na huo ugonjwa,
the first thing, I peeled the whole of my body.
kitu cha kwanza nilitoka ngozi mwili wangu mzima.
That's the first thing.
Hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza.
I had no strength,
Sikuwa na nguvu,
but all the body peeled.
lakini kila mwili wangu wote nikatoka ngozi.
Then the second thing,
Alafu kitu cha pili,
I became stiff.
nikawa Nimekakamaa,
I became stiff.
nikawa nimekakamaa ama nimekauka.
And the doctor said,
Na daktari akasema
there is no hope.
hakuna tumaini,
Because what was to come later
kwa sababu kilichotangulia baadaye
was that I was going to be blind and deaf.
ni kwamba ningefanyika kipofu, kiziwi, kipofu na kiziwi.
And then after that,
Alafu baadaye
I was to get a heart attack.
ningefanyika na mshtuko wa moyo.
I was isolated in a room.
Niliwekwa kando katika kichumba,
And my wife was told, don't enter in that room,
naye mke wangu akaambiwa usiingie katika kile kichumba,
because this sickness is very contagious.
kwa sababu hayo maradhi yanaambukizanwa.
She said, I cannot do that.
Akasema mimi siwezi fanya hivyo,
I will enter and give my husband food.
nitaingia ndani na nimpe mume wangu chakula.
I pleaded with her.
Nilimsihi
She insisted.
na akakataa kabisa, na kila mmoja akaniachilia.
Everybody abandoned me. And I vowed in my heart.
Na nikaapa ndani ya moyo wangu, nikasema
I said, this woman who has loved me so much, I will never mistreat her.
sitawahi kumfanyia vibaya
I will never slap her. I will never divorce her.
wala nimpatie talaka.
I have kept that vow.
Nimehifadhi ile kiapo.
Not because we don't argue, although it is long now since we argued.
Si kwa sababu kwamba hatuna malumbano,
I think, as I am growing, I have learned to know how to handle her.
lakini nafikiria ninavyokuwa nimejifunza jinsi ya kukaa naye.
But we used to argue, but I kept my vow.
Tungelobana, lakini nimeweka kiapo
And I will keep that as long as I live.
na nitaishi kuweka kile kiapo takriban ama hadi niishi napoishi.
I spoke to the scarlet fever.
Nilizungumzia ile maradhi
I said, you scarlet fever,
na nikazungumzia nikaambia
you must leave.
lazima uniondokee,
I have a mission to accomplish,
niko na kazi ya kuhitimu
and I must live.
na ni lazima niishi.
Now it is 46 years.
Na sasa ni miaka 46 niliponywa.
I was healed. Then 2017,
Alafu mwaka wa 2017
other sicknesses came.
maradhi mengine yakanijia
The sicknesses were massive.
na yalikuwa hatari sana.
You know, when the devil brings a temptation, then and you succeed, he brings a bigger one.
Unajua wakati shetani anakupatia mtihani unapita, anakutengenezea mtihani mwingine.
He brought diabetes.
Akaleta ugonjwa wa kisukari,
He brought high blood pressure.
na akaleta maradhi ya kupandwa na damu,
He brought back problem.
akaleta maradhi ya kuumwa na mgongo,
He brought arthritis.
akaleta maradhi ya mifupa,
He brought heart disease.
akaleta maradhi ya moyo,
He brought eyesight problems.
akaleta maradhi ya kutoona vizuri.
Malaria, I used to get malaria. The longest I could stay was up to 3 months.
Ningekaa kwa miezi 3 pekee kama sijapatwa na malaria,
Then the devil brought, I could not be able to put a signature in the bank.
na singeweza hata kutia sahihi katika banki,
I don't know where I was not sick.
na sielewi kabisa nilikuwa mgonjwa wapi.
There is nowhere.
Hakuna mahali ama sehemu yeyote ambayo sikuwa mgonjwa.
I could not be able to sit down.
Singeketi
I could not sleep.
na singelala.
The doctor gave me so many tablets,
Madaktari wakanipatia madawa mengi ya kumeza,
and I held them like this.
na nikayashika nikayakumbatia namna hii.
I said, devil, my mission is still on.
Nikaambia shetani, ewe shetani, kazi yangu haijaisha,
Even when I go, I am going to sleep. I'm not going through this kind of sickness.
na hata ninapopumzika nisiendelee katika hii hali ya maradhi.
I told the doctor, doctor, I am coming soon.
Nikaambia daktari, daktari, ninakuja upesi, ninapokuja
And when I come, I will not be coming for treatment.
na sitakuja unitibu,
I will be coming to celebrate with you my healing.
nakuja nishiriki nawe furaha yangu ya uponyaji.
And he had my history.
Na akapokea historia yangu
My brother died of the same sickness.
kwamba ndugu yangu alifariki kwa yale maradhi,
My father died of the same sickness.
baba yangu akafariki kwa yale maradhi,
I was, as far as age concerned, I was in my 60s.
na nilikuwa katika umri wangu wa 60.
He said that your age,
Akasema katika umri wako lazima ujifunze,
you have to learn. We are only going to manage the pain but this is incurable.
tutajaribu tu kumudu maradhi yako, lakini hayawezi kupona.
That is how the world sees it, and it is a fact.
Na hivyo ndivyo ulimwengu unatazama, na ni kweli.
But that is not how God sees it.
Lakini hivyo sivyo Mungu anatazama.
God sees me healed.
Mungu anatazama nimepona.
God sees me in good health.
Mungu ananiona nikiwa katika afya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I did something that I'm not advising anybody here to do.
Nilifanya kitu ambacho siambii mtu akaenda akafanye,
And I don't do it all the time.
na huwa sifanyi kila wakati.
I got the medicine.
Nilichukua madawa
I threw them away.
nikazirusha mbali,
That very morning,
na hiyo asubuhi
I stood up.
nilisimama
I said, I'm going to preach.
nikasema naenda kuhubiri,
I am going to preach a powerful message.
na ninaenda kuhubiri ujumbe mzito.
I remembered to have read a testimony from my two of my mentors.
Nakumbuka nikitoa shuhuda za walionitangulia wawili.
One was Kenneth Hagin.
Mmoja ni Kenneth Hagin.
He said how he was suffering from tuberculosis.
Alisema vile alikuwa akipitia maradhi ya TB,
And he believed that somebody can live without sickness.
na akasema kwamba naamini mtu anaweza ishi bila kugonjeka.
That is the scriptures.
Hiyo ndiyo maandiko,
Because if God says, I am the Lord God who heals you,
kwa sababu Mungu akisema kwamba mimi ndiye Mungu ninayekuponya, inamaanisha unaweza ishi bila kugonjeka.
that means you can live without sickness. I remember I read another testimony from Yonggi Cho,
Na nikasoma ushuhuda mwingine kutoka na Yonggi anasema kwamba aliishi katika miaka 53.
who understand also for over 50 years. I spoke to every disease.
Nikazungumzia kila maradhi,
I did not speak about my sickness.
sikuzungumzia maradhi yangu,
I spoke to these sicknesses.
nikazungumzia maradhi,
I spoke to every mountain.
nikazungumzia kila mlima,
And I said to them today, no more malaria.
na nikasema tangu leo hakuna malaria tena, hakuna kisukari tena,
No more diabetes. No more high blood pressure.
hakuna kupanda kwa damu tena, hakuna mifupa inaumia tena, wala shida ya mgongo.
No more arthritis. No more back pain. Let me tell you, it is now 9 years.
Wacheni niwaambie, sasa ni miaka 9,
All those diseases went away.
hayo maradhi yote yaliniondokea,
And I have been preaching
na nimekuwa nikihubiri
that it is possible for a person to stay sickness free.
kwamba inawezekana kwamba unaweza ishi maisha ambayo hauna maradhi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When you graduate from one level,
Ukihitimu kutoka kiwango kimoja,
the next trial will be higher.
kiwango cha pili, majaribio yatakuwa makubwa.
What is now greater than those sicknesses?
Sasa ni nini ambacho ni kikubwa kuliko yale maradhi?
So in April 8,
Mwezi wa 4 tarehe 8,
I had visited my second son in Rwanda.
Nilimtembelea kijana wangu wa pili kule nchi ya Rwanda.
That time, I had some signs of having problem to pass urine.
Na wakati huo nilikuwa na changamoto ya katika njia ya kupitisha mkojo.
My wife suspected something.
Mke wangu
He suspected some sickness.
akaanza kushuku maradhi fulani.
I knew what she was suspecting because I feared it.
Na ninajua alikuwa na shuku maradhi gani sababu nilikuwa nayaogopa.
And I did not want to go to be tested.
Na sikutamani kwenda kuangaliwa.
She was suspecting that I've got prostate cancer.
Alikuwa na shuku kwamba niko na ile saratani
And I feared to be told you have prostate cancer. I had feared.
na nikaogopa, niliyokuwa naogopa.
But like in Job said,
Lakini kama Ayubu alivyosema,
the thing that I feared most
nilichoogopa kilikujia, kimenikujia.
has come to me. I don't fear death.
Unajua siogopi kifo.
If I fear death, I could not go to Uganda,
Kama ninaogopa kifo sitarudi Uganda,
because I went there during the time of war.
kwa sababu nilienda kule wakati wa vita.
I don't fear poverty because I could not leave everything.
Siogopi maskini, kwa sababu sitaacha kila kitu.
I am a civil engineer.
Mimi ni engineer.
I was one of those who supervisors of Jomo Kenyatta International Airport.
Nilikuwa mmoja wapo waliokuwa akiangalia kazi pale Jomo Kenyatta
That was between 1974 and 78, before many of you were born.
kabla wengi wetu hawajazaliwa.
But I went to this land and I did not fear that.
Na nilienda Uganda wakati huo na siogopi kitu.
So when I went to see my son,
Kwa hivyo nilipoenda Rwanda kuangalia kijana yangu, mke wangu akaniambia lazima uende hospitalini.
he told me we must go to the hospital. Not mke wangu now.
Kijana akaniambia lazima uende hospitalini.
So we went to King Faisal Hospital in Rwanda.
Tukaenda King 5 Hospital kule Rwanda,
And now they checked my prostate.
na wakaangalia figo zangu,
Prostate.
hizo prostate.
Ile mambo ya, ile nini ya kiume. They were testing PSA.
Aha, walikuwa wakichunguza hiyo PSA.
Let me teach you now, because maybe there are some medics here.
Wacheni sana wafunze, labda hapa kuna madaktari.
PSA is prostatic specific antigen.
Aha, hiyo
This is what measures the kind of spread of the cancer in your body.
hicho ndicho kipimo kinachochunguza ile saratani imezagaa katika mwili kiasi gani.
And they found my PSA was 202.3 ng.
Aha.
Then in May 2026,
Alafu mwezi wa Mei 2026
I went to Care Hospital in Kampala.
nikaenda ile hospitali ya Care Hospital kule Kampala.
They checked and they found that I had 213.7 PSA.
Aha.
Now, what that meant,
Hiyo inamaanisha
the doctor couldn't believe.
kwamba daktari hangepumua, hangeamini.
He said, you have to go under many tests.
Akaniambia lazima uende katika vipimo vingi.
Biopsy.
Hizo vipimo.
Biopsy, they cut some pieces of meat inside to go and test.
Biopsy inamaanisha unakatwa kipande cha nyama ili kikaende kupimwa.
They tested MRI. I went through a magnetic kind of scan to find where the cancer is.
Na nikapitia ile mashine ya kuangalia ni sehemu gani ambayo ile shida iko.
They found the cancer Has left the prostate and it has gone through about through the waist.
Na wakatazama kwamba ile saratani imezagaa hadi upande wa nyuma.
Now in Mengo Hospital,
Katika ile hospitali
the doctors knew this guy is leaving so soon.
madaktari wanajiambia kwamba huyu mtu masiku zake za kuishi ni machache sana.
They are need to prepare me for death.
Wakaanza kunitayarisha, kuniandaa mambo ya kifo.
They told me, if the cancer was in the hand, we should cut the hand.
Wakaniambia, unajua hii saratani ingekuwa katika mkono tungekata mkono,
If it is in the leg, we could cut the leg.
na kama iko katika mguu ni kukata mguu.
But now here, where shall we cut?
Lakini sasa hapa tutakata wapi?
I went back to my professor.
Nikarudi kwenye profesa wangu.
All these tests, I have spent millions of Uganda shillings.
Kwa hizi vipimo vyote nimetumia mamilioni ya pesa ya Uganda.
The professor told me,
Naye profesa akaniambia,
we cannot operate you now
hatuwezi kukufanyia kazi wakati huu
because it is beyond.
kwa sababu wakati umeisha.
We cannot even give you chemotherapy
Wala tukufanyie yale matibabu kwa sababu sasa iko zaidi.
because it is beyond. Maybe we can prescribe radiotherapy.
Labda tukuambie ukafanyiwe radiotherapy.
Now, he said, but now we want to know how far the disease has gone.
Lakini sasa tunataka kujua sasa huu ugonjwa umesambaa kiasi gani.
And now you need to have another one more scan.
Na sasa unahitaji ukachunguzwe kipimo kingine,
And it cannot be done anywhere.
na haitafanyika mahali pengine popote pale,
It can only be done in Kenya.
lazima ikafanyike Kenya.
That is PET scan.
Hiyo inaitwa PET scan,
It's an expensive one.
na ni kipimo ambacho kinagharimu sana.
It cost 93,000 Kenya shillings.
Kiligharimu pesa 93,000.
So I came and it was done. That was in May.
Na nilikuja mwezi wa Mei na nikafanyiwa kile kipimo na nikarudi nyumbani.
I went back. Now the doctor told me, he now had to read.
Sasa daktari
He said, one of the good things,
akaniambia mojawapo ya kitu kizuri
the cancer has not gone to the bones.
ni kwamba saratani haijaingia katika ndani ya mifupa.
The cancer has not gone to the lungs.
Saratani haijaingia katika mapafu.
But there is nothing we can do.
Lakini hakuna kitu tunaweza kufanya.
I think he did something unprofessional. He not even prescribe anything, even that radiotherapy.
Nafikiri alifanya kitu cha uchwara uchwara, hata hakufanya kitu kunisaidia.
He only gave me an injection.
Alinipatia tu sindano.
Now, I will tell you
Sasa nitawaambia
what PSA means
PSA inamaanisha nini
and why my situation was very bad.
na kwa nini hali yangu ilizorota.
When you have a normal person should have 0 to 6 mg, ML, sorry.
Wakati kuna mtu ako na kile kiwango cha 0.6 mg,
That is normal.
hiyo ni hali ya wastani.
But if you are 6 to 10,
Lakini ikipita 6 kwenda 10,
they say you are at a low, low risk.
wanasema kwamba uko hali yako ya hatari haiko mingi.
And when you are 10 to 20,
Ukiwa kile kiwango cha 10 na 20,
you are at the intermediate risk.
uko katika hali iliyoongezeka ya wastani ya hatari.
But if you are from 20 and above,
Lakini ikiongezeka 20 na kwenda juu,
you are at a high risk.
hali yako ya hatari iko juu.
And mine is what?
Na yangu ni gani?
213.7.
Ni 213.13.
I consulted my One of my physicians in London,
Nikamuuliza muuguzi mmoja wangu kule London.
I asked him, even before I saw this professor, to interpret for me.
Nilikuwa nimemuuliza hata anisaidie kuelewa kabla nimuendee huyu profesa wangu.
He said, you have got the advanced stage 4 cancer, prostate cancer.
Akaniambia kiwango changu cha saratani kimefika kiwango ama awamu ya 4.
I think in my understanding, my stage was now in immeasurable, maybe it was stage 20 or stage 100.
Nikafikiria kiwango changu cha imani kilikuwa kimejaribiwa.
And I got an injection.
Na nikapata sindano.
I could not, I had a lot of pains on my waist.
Nikawa na uchungu mwingi katika kiuno changu.
I had a lot of, I was very weak.
Nilikuwa mdhaifu sana.
I slept for 2 days.
Nililala siku 2.
I said, my days are not near.
Nikasema siku zangu hazijakaribia
My mission is not accomplished.
na kazi yangu bado haijakamilika.
I said, if I have to die,
Nikasema kama nitafa,
I will die on the platform.
nitafia kwa madhabahu,
I will not die in the bed fearing to die.
sitafia katika kitanda nikiogopa kufa.
After all, I'm not going to die.
Na hata hivyo sikufi.
I spoke to the mountain of stage 4, advanced stage 4.
Nikazungumzia mlima wa awamu ya 4 ya saratani,
And I started the missions.
na nikaanza kufanya kazi ya huduma.
We multiplied the program of our mission.
Tukaongezea ratiba ya mishoni zetu za kanisa,
And I was healed.
na nikapona.
But you may ask, how do you know you are healed?
Na unaweza niuliza, unajuaje ulipona?
Because we went to visit another doctor.
Kwa sababu tulienda kumuona daktari mwingine, alinitazama
He looked at me. He said, my brother, he calls me my brother, that professor.
huo, akaniambia, ndugu yangu,
My brother, I thought I am going to see a patient. I am seeing a tourist.
nilidhani ninakuja kuona mgonjwa, ninaona mtalii.
He told me, oh, that cancer went and ran away.
Akaniambia, kwani hiyo saratani iliondoka?
I told him, I know that.
Nikamwambia ninafahamu hiyo, nafahamu hiyo.
I know that. I went to check
Nikaenda kuangaliwa
my PSA again.
PSA yangu tena,
Because PSA is what will tell me.
kwa sababu PSA ndiyo itaniambia hakika kweli.
I asked one of my doctors the best clinic where it is accurate.
Nikauliza daktari wangu ni kliniki gani ambayo iko sahihi.
They recommended Ebenezer Limited Clinic Laboratory.
Wakaniuliza nitembelee ile kliniki ya Ebenezer Laboratory,
And I was tested.
na nikatathminiwa.
After 2 hours,
Baada ya masaa mawili wakanitumia ripoti.
they sent me the results. It was 1.69.
Ilikuwa 1.660,
1.69.
1.67.
For your information,
Kwa taarifa yenu,
if you see my program,
ukiangalia ratiba yangu
it is only this week where I am relaxing, I'm seated down.
ni hii juma tu nimekaa, nimeketi.
The whole month I am busy.
Hii mwezi nakuja nimeshikana sana.
From that day I am being busy.
Kuanzia hiyo siku nimekuwa nimeshikana.
I am stronger than any other time before.
Niko na nguvu zaidi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You don't, you know,
Unajua,
when my son heard
wakati kijana yangu alisikia
that I have got the advanced stage 4 cancer,
kwamba saratani yangu imefika awamu ya 4,
he complained.
alilalamika sana.
He said, why would God do that to you?
Akasema mbona Mungu aruhusu hiyo ikupate?
Even I was told this sister here cried.
Hata niliambiwa huyu dada ako hapa alilia sana.
Even my wife, who claims to be very strong, she was crying, but she had not. I was told.
Hata mke wangu anaye na nguvu sana alilia sana.
I will answer you the question.
Nitawajibu swali.
Who else now should get it?
Sasa ni nani mwingine anaweza pata?
Because that is now the promotion.
Kwa sababu hiyo ndio sasa kupanda kiwango.
Remember what James said.
Kumbukeni vile Yakobo alisema,
Count it joy, my brothers,
ihesabuni furaha ndugu zangu
when you face various trials.
mnapokupana na changamoto mbalimbali.
Let me tell you,
Wacheni niwaambie,
every trial that the Lord allows to come to you
kila jaribio Mungu anaruhusu ikukujie,
is not to destroy you.
sio kukuharibu,
It's to take you to another level.
ni kukupandisha kiwango kingine.
Ask every man of God or woman of God
Ulizeni kila mtumishi wa Mungu
that God has used.
ambaye Mungu ametumia,
Let them tell you their story.
wacheni waambie hadithi yao, ndipo mtakapoelewa.
That's when you understand. Small trials are for babies.
Changamoto ndogo ndogo ni za watoto, ni za vijana wadogo na wasichana wadogo, lakini watu wakubwa wa imani
They are for boys and girls. But the real men and women of faith, they get the higher trials.
wanapata majaribio makubwa makubwa, na si kuwaharibu, kuwamaliza, bali wainuliwe.
But they are not there to finish them. But they are there to promote them. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When you are in that state, start seeing yourself victorious.
Na wakati uko katika ile hali, anza kuona Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Even when everything seems to dim,
Hata wakati wa mambo inakaa kama inaisha,
like Shadrach, Meshach, and Abednego,
kama Shadraki, Meshaki na Abednego,
and you see yourself to the fire.
na mnajiona kama mko katika moto,
Look, don't look at the situation the way it appears.
usitazame vile hali inakaa,
Look the way it is supposed to be.
angalia vile inastahili kuwa,
Look at it the way God sees it.
angalia vile Mungu anaitazama.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I am only 76.
Mimi niko na umri sasa 77 na 6,
And I'm planning to celebrate my 100 years.
na nakaribia kufurahia miaka yangu 100.
And I will continue. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
There is when you understand how God works,
Kuna vile unavyoelewa jinsi Mungu anatenda kazi.
you cannot offend to be a crying baby.
Hauwezi kuwa mtoto wa kulia tu.
You cannot afford to having excuses.
Huwezi kuwa na
Having excuses.
mtu wa kulaumu laumu vitu.
You cannot continue blaming the devil.
Hauwezi ishi tu kulaumu shetani.
Blame. That is his work.
Hiyo ndiyo kazi yake.
If the devil doesn't tempt you, you are not effective.
Kama shetani hakujaribii wewe, hauadhiri.
The devil doesn't try those who are already in his own kingdom
Shetani haadhiri wale ambao tayari wako katika ufalme wake, ama wale hawaadhiri.
or those who are not effective. He is against those who have the vision.
Ako kinyume na walio na maono.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Stand up.
Naomba muinuke.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
We must break every barrier.
Lazima tuharibu kila kizuizi.
We must speak to every mountain.
Lazima tuzungumzie kila mlima.
What mountain do you have?
Mlima gani unao?
What mountain do you have?
Uko na mlima gani?
You speak the mountain.
Uzungumzie.
Don't speak about the mountain.
Usizungumze kuhusu mlima.
Speak to the mountain.
Zungumzia mlima na utatii kwa jina la Yesu.
And it is going to obey. In the name of Jesus. Because I do not know your mountains.
Kwa sababu sifahamu mlima wako.
Everyone to speak to your mountain.
Kila mmoja wenu lazima azungumzie mlima.
Every mountain that you know.
Zungumzia kila mlima unajua.
Be it the mountain of finances.
Kama ni mlima wa fedha, uwe ni mlima wa maradhi,
Be it the mountain of sickness. Be it the mountain of your stored project.
uwe ni mlima wa miradi iliyokwama, izungumzie sasa.
Speak to that mountain. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In the name of Jesus, I speak to every mountain.
Kwa jina la Yesu nazungumzia kila mlima.
I speak to every mountain.
Nazungumzia kila mlima kwa jina La Yesu.
In the name of Jesus. In the lives of my brothers and sisters here.
Milima ya dada zangu na ndugu zangu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I break every camp.
Naharibu kila kambi.
I break camp of poverty.
Naharibu kambi ya umaskini.
I break the camp of stagnation.
Naharibu kambi ya kukwama.
I break every camp which has retarded their faith.
Naharibu kila kambi ambayo imeharibu imani yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I break the camp of foolishness, of lack of knowledge.
Naharibu kambi ya ujinga na ya kukosa ufahamu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amina.
You know, Hosea said,
Mnajua Hosea alisema, watu wangu wanaharibika
my people are destroyed because of lack of knowledge, because of lack of understanding how things work,
kwa kutokuwa na ufahamu, kwa sababu hawana kuelewa vile mambo inatendeka kazi.
what authority you have,
Ni
what authority you have.
uko na mamlaka gani?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
As a creator,
Kama muumbaji,
I walk my shoulders up.
natembea mabega ikiwa juu.
I know God has entrusted me,
Najua Mungu ananidhamini
and He is not going to intervene unless I lean.
na hataingilia kati hadi nifanye kazi,
Because for Him He rested.
kwa sababu yeye alipumzika.
Anything that I need, I should multiply.
Kile kitu ambacho nahitaji lazima nikijumulishe,
Using the three methods.
kutumia mbinu zile tatu
The method of imagination,
ya kuwa na taswira katika mawazo, mbinu ya kuzungumza,
the method of speaking, the method of using our hands and our skills.
mbinu ya kutumia mikono yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amina.
Do I look a sick man?
Je, nakaa mtu mgonjwa?
God bless you.
Bwana awabariki. Haleluya.